Kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe. Nani kama wewe?
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Na nimekuja kuomba maombi. Nimekuja kuomba, mkiniombea nitayafanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Ninataka Mungu anipe nafasi ya ubunge. Ninataka Mungu aniketishe kwenye kiti cha ubunge. Nikiketishwa na Mungu niko salama. Sitaki kuketishwa na waganga wa kienyeji kwenye kiti cha ubunge. Nataka niketishwe na Mungu mfalme, muumba mbingu na nchi, ili nikiwepo mahala pale aseme nami kwa niaba yenu, nami niyafanye yaliyo mapenzi yake. La mwisho, nendeni kapige kula. Nendeni mkamchague kiongozi. Ukishamaliza kuomba unachukua hatua. Usiombe alafu kajifungia ndani kwamba nimeomba Bwana atachagua. Mungu anakutumia wewe. Lakini huendi kupiga kura alafu nalalamika mambo hayaendi vizuri. Kwanza ni haki yako kugombea, hujagombea. Ni haki yako kuchagua, hujachagua. Unamlaumu nani sasa? Unataka Mungu atume malaika waje kwenye masanduku ya kura, si watasema wameiba? Wapendwa, Mungu akituma malaika wakaongeza kura kwenye sanduku la kura, si huku mtaani watasema wameiba? Nenda kapige kura, kamchague kiongozi ambaye moyo wako umethibitisha kwamba hiki ndicho nilimuomba Mungu. Ukishaweka tiki yako, unarudi zako nyumbani, unamshukuru Bwana. Matokeo yakitangazwa, unasema hakika Bwana nimemketisha kwenye kile kiti. Sasa nitamuendesha kutoka katika ulimwengu wa roho, kama neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha Efeso ya kwamba tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa nini? Tunaopaleti kutoka katika ulimwengu wa nini? Maana yake kutokea pale utamwamrisha ayafanye yaliyo mapenzi ya Mungu.